Bwana salama.
Salama, habari.
Na wewe pia shabiki wa Arsenal bila shaka? Au jezi tu umevaa?
Mi Manchester nimejificha tu kwa Arsenal.
Umeamua kukitumia kama kichaka tu. Bwana, umemsikia shabiki wa Simba huyu anasema Fadlu asijifichie kama kichaka, yani aliyowataka amepewa na hawa wanatosha. Wewe unasemaje? Kwanza shabiki wa timu gani?
Mi Yanga, mi Yanga.
Ehe, wewe unasemaje kwenye hilo? Maanake Fadlu analalamika, anataka mchezaji mwingine. Wewe unaonaje kwenye hilo?
Kwenye hilo swala mimi nafikiri kocha yuko sahihi kwa sababu anaposema mchezaji mwenye X-power, ukimwangalia kama Mpanzu, Mpanzu ni mchezaji mzuri
ila hana X-power.
Hana X-power kwa sababu Mpanzu amekuwa akiamua game za kawaida ndogo ndogo, ila kwenye game kubwa kabisa, kwa mfano mchezaji kama Pacome kwa sisi Yanga anaamua kila aina ya game, iwe game kubwa iwe game ndogo. Lakini ukimwangalia Mpanzu, yeye amekuwa ni mtu ambaye anaamua game za kawaida. Kuna game zinamshinda kabisa kama mchezaji, kwa mfano dabi iliyopita Pacome ameonekana vizuri na ndio mchezaji mwenye X-power kwa Yanga pale. Kuna Maxi, wachezaji ambao wanaamua
Muhimu Musa Mkwaju uelewe X-power, uielewe.
Kwa hiyo ukimwangalia Mpanzu, Mpanzu ni mchezaji mzuri hatukatai, lakini hana ile uwezo kabisa wa kuamua game kubwa, yani yeye kama wanamwangalia yeye kama yeye. Kwa hiyo mimi kocha namuona kama sahihi kabisa, ni sahihi kabisa aliposema hivyo.
Anaposema kwamba watu hamna, aongeze.
Anatakiwa aongezewe mtu ambaye mwenye uwezo binafsi kabisa, na uwezo kwamba huyu akiingia kama vile Pacome. Pacome ana uwezo kabisa kwamba akaibeba mechi kama yeye. Kwa hiyo yuko sahihi kocha kusema hivyo.